Jambo jingine, kina mama hususan na kina baba, kuwahimiza wake zenu swala la hijabu ya kisheria, stara ya mwanamke. Tutazungumza mara kwa mara wala tutachoka, kwa sababu stara ni amri ya Mungu na atakayefanya hivyo amemwitikia Mungu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayuha nabii, ewe mtume, waambie wake zako, waambie mabinti zako, waambie wanawake wa Kiislamu. Sasa kama sio mwanamke wa Kiislamu, aya hii haikuhusu. Kama huko kwenye Uislamu, aya hii haikuhusu. Lakini kama ni Muislamu mwanamke, yudhinina alaihinna min jalabibihinna, wavae stara, wavae majalbabu yao stara, wavae fuli, sawa. Kwa sababu gani? Fala yuudhain, hawataudhiwa, watakuwa wamestirika, wanaheshimika. Mwanamke akivaa jalbabu fuli na paka niqabu yake, asimame hapo. Mwanamke amevaa leso, wewe ukiambua Muislamu nani utasema yupi? Ha? So amesimama wawili, huyu amejistiri na huyu hajastiri, wewe utasema Muislamu nani? Mwenye jalbabu. Heshima atapewa. Hata kwenye basi watu wamesimama, viti zimejaa, wewe umemkuta kuna mama amevaa stara, wallahi roho haikupi. Roho haikupi, umeketi kwenye siti, utaambia mama njoo kae hapa, utampisha kwenye kiti kwa sababu heshima aliyovaa, shairi din, shairi islam, pambo la Uislamu, nembo la kumtangaza yeye ni Muislamu. Sasa ni lazima tuutangaze Uislamu. Usiogope kwamba watu watanisema. Uache kuvaa nguo tofauti na jalbabu. Ukitoka nyumbani kwako jistiri, ukiwa ndani sawa. Sasa tuulizane jamani, mwanamke sehemu yake yote ni uchi, hafai kuswali kiungo kikaonekana. Baadhi wanazuoni wakasema ikiwa isipokuwa ni nini? Viganja na uso, ama sivyo? Haya, sasa tuzungumze, umevaa leso, mwanamke anaswali, Allahu akbar, anainua mikono, sawa. Swala mwanamume ni kama mwanamke, ushafahamu? Anapofanya Allahu akbar, hapa panaonekana, paonekana. Mtu huyu anaswali hana swala. Mikono hii ihitajike ikae ndani, Allahu akbar, iko ndani, imestirika. Amevaa leso tu, akiinua mkono umeonekana mkono, hana sala. Miguu inabaki wazi, zile leso ameifunga lakini inafunguka mara kwa mara, anapata shida. Lakini akivaa nguo imemstiri mpaka chini, atakwenda atarudi, hana wasiwasi. Sasa mtu unaswali vipi na leso? Hebu jiulize, vipi unaswali na leso? Kiungo chako katika mwili kisionekane, si jambo rahisi. Tumeelewana jamani? Ni lazima ujistiri mwili mzima ili ibada ikamilike. Hiyo ni stara ya kisheria na ni vazi, na hapo kifanya twarudi pale pale nyuma, umetikia mwito wa Allah na mtume wake.